Habari yako na karibu kwenye kipindi. Leo nilikuwa najaribu kuwaza baadhi ya mambo machache kwamba hivi unajua kwa nini uko duniani? Tuko duniani, lengo ni moja tu. Kwanza kila mmoja kaja peke yake na kila mmoja kaja kwa assignment yake. Lakini umekuja duniani ili wewe uweze kuwasaidia wengine. Ili wewe jinsi Mungu alivyokuumba uweze kutumia kile kitu ambacho kiko ndani yako uweze kuwasaidia wengine. Je, utajuaje kitu ambacho kiko ndani yako? Mungu anapokuwa anakuleta kwenye dunia, lazima atakukutanisha na watu ambao watakusaidia wewe uweze kupata utambuzi wako wa ndani. Lakini neno la Mungu lipo ambalo lenyewe linatupa mwanga, linatupa direction kuweza kujua tuko kwenye njia sahihi au tumeshakosea. Yesu Kristo yupo anasema yeye ni njia, uzima na kweli. Kwa kama yeye ni njia, uzima na kweli, na sisi wote tukimwamini yeye na tukimtazama yeye, tukapita katika ile njia, ina maana tutapata vitu vingi sana, tutajua upekee tulionao, pia tutajua assignment ambayo tunayo na ya kufanya kwenye hii dunia. Kwa ndugu mtazamaji, tusikae tu kwa kizembe au tusikae tu ili mradi tu maisha yaende tusubiri kufa, hapana. Kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye hii dunia. Haijalishi hali gani unapitia, hali hiyo hiyo ambayo unapitia, changamoto hizo hizo ambazo unapitia, inabidi uweze kuzichukua kama ni fursa kwako, uweze kuzichukua kama ni namna ambayo inakujenga ili kuweza kujitambua wewe ndani na uweze kuwasaidia watu kulingana na mambo mbalimbali au experiences mbalimbali ambazo unakuwa umepitia. Mungu yuko pamoja na wewe, anakupenda. Hatujaja ili kuzurura tu, hatujaja ili kuwepo tu. Umekuja kwa ajili ya special reason. Umekuja kwa ajili ya sababu maalumu. Upekee ulionao, Mungu anataka uonyeshe kwa watu, uwasaidie watu wengine waweze kukwamuka kulingana na hali wanaokuwa wanapitia, ili dunia iwe mahali ambapo pa kufurahia na watu waweze kumjua Mungu na watu waweze kupata tumaini mpaka siku zao za mwisho kupitia kwako utakapokuwa unashare na wao habari njema. Ya, nadhani itakuwa ni nzuri sana na itasaidia watu tuweze kuendelea mbele. Barikiwa sana.